Mimi nataka mahusiano. Kwa hiyo tunapishana hapo sasa. Hapo manake no way, manake wewe sasa songa mbele, utakutana na anayetaka ndoa. Kwa hiyo unapoingia kwenye inbox yake lazima kwanza ujue ana mtazamo gani muda huo, ana mtazamo gani muda huo. Wengine wanataka kusmash, anataka mwanaume wa kumsmash muda huo, lakini wewe hujui hilo. Ndio maana unasafa sana pale inbox, my brother. Mzee Sonelo anasema kosa ambalo wanalifanya wanaume wengi linapofika swala la mahusiano, linapofika swala la mawasiliano na mwanamke, haswa uwanja wa WhatsApp, ni kubeba DP yake, ni kubeba picha zake, ni kubeba sauti yake na kila kitu ambacho anakiongea mwanamke, kukiweka kwenye akili zao mabwege kuwa ndivyo wanawake walivyo ama ndivyo huyo mwanamke alivyo, kulingana na mtazamo ambao mwanamke ameweza kuusafirisha na kuwaingiza kwenye huo mtazamo ndani ya akili za wanaume wenye kiu kubwa sana ya ngono, wenye kiu kubwa sana ya validation ya mwanamke kwa pesa, kwa juhudi na unyenyekevu mkubwa sana, ili mwanamke asiweze kukasirika ama kuwa block. Kosa kubwa ambalo wanafanya wanaume wengi ni wanaiamini ile DP kwamba ndio yeye, wanampa thamani kulingana na DP aliyoiweka. My brother, wewe ni bwege, unaibeba ile DP, unaamini ndivyo alivyo. Amevaa ushungi pale, unasema huyu mwanamke atakuwa ni mtu wa dini sana, lakini hujui mtazamo wake.